Nitaongelea juu ya mambo ya imported sugar. Hata kando na athari ya hiyo imported sugar, hii ni sukari ambayo wewe unaletewa kunywa na haujui vile ilitengenezwa. Si ni ukweli? Haujui hiyo sukari ilitengenezwa na nini? Raw material yenye imetumika huko ni raw material ya aina gani? Na hii sukari ya nje ndiyo ile inachangia sana ugonjwa mingi sana kwa Wakenya. Mimi nataka tu kuwasihi haswa watu wa Bungoma, nunua sukari ya nyumbani. Sukari ya nyumbani ni sukari ya Nzoia, sababu miwa yako yenye wewe mwenyewe ulikuza ndiyo imetengeneza hii sukari. Huwezi kuwa na tashwishi juu ya hiyo miwa mwenyewe umekuza, imekuja hapa, imesaka sukari na bei yake ni nafuu. Utaenda kununua sukari ile ambayo ni bei rahisi kule supermarket, lakini hujui ilitoka wapi. Kwa hivyo nasihi tu, kuwasihi serikali kwanza ipeane viwanda za kusaga miwa nafasi mzuri, itupee nafasi. Tuko na sukari hata kwa store saa hii sukari iko bei. Sasa tutaweza aje kufanya kazi kama sukari yenye tuko nayo kwanza hatuwezi tukauza, na tukiuza saa hii tunauza bei ya chini, eh? Unalipa mkulima bei ya juu, na wewe sukari ile unatengeneza unauza bei ya chini, na ile hali haizingatii ile gharama ambayo ni ya juu sana ya kutengeneza hiyo sukari. Ndio kulingana na hiyo unaona inakuwa ngumu saa zingine unasikia kampuni inafanya inakuwa na madeni ama inakuwa nini. Si ati management ni wezi. Process hizi zote tunawaambia kama bei ya sukari inaanguka, ile inatoka nje inakuja kwa ile inaletwa na watu ambao hawajawahi kukuza miwa, hawajui hata hali ya kukuza miwa. Ni mtu ametengeneza kampuni kwa huko kwa streets, ameenda ameshikana na wakora wengine, wanaleta sukari ambayo inaharibu viwanda zetu na halipi ushuru, eh?
Na halipi ushuru.
Mwisho kabisa our managers wenye wako hapa ndio kwa muda mrefu umesikia ni wezi managers hawa. Wakati mimi nilikuwa hapa 2009 to 2012 ni hawa tu managers walikuwa hapa. Kotutu alikuwa hapa, Rita alikuwa hapa, Simia alikuwa hapa na public relation alikuwa hapa, hata yule kijana alikuwa hapa, and we were making profit. When I was resigning here as a director in 2012 kwenda kuwania kiti ya Bumula, kwa account tulikuwa na offer 2 billion, 2 billion cash. So it is not actually management, but lazima tuangalie serikali inacheza upande yake sawa sawa, because hatuwezi tukalaumu, huwezi kulaumu jembe kila wakati unalaumu jembe ati jembe ndiye haijui kulima, si ndio? Na hiyo jembe kwa kiangazi inalima, kwa mvua inalima, kwa matope inalima, na chakula inaendelea kuwa. Hii kampuni iko na uwezo ya mambo ya sukari Bungoma mzima, na mimi nataka nisihi tu wale institutions zenye ziko hapa za elimu na kila mtu, hata nyinyi waandishi wa habari, sukari hapa bei utanunua hapa sukari hiyo packet ya 5 kg sio ile yenye utanunua huko supermarket. So ukitaka sukari hapa, sukari iko kama.